Kutokana na exposure yake kwenye muziki, nguvu yake kwenye game ya Bongo Flava Afrika pamoja na duniani, Diamond Platnumz kila anachofanya, kila anachozungumza kwa wasanii ambao wanajitafuta bado ama wapo kwenye industry, wanapaswa kukaa na kumsikiliza na kumfuatilia wakati wote. Sio yeye tu, hata wale watu wake ambao wamekuwa akifanya nao kazi, wakifanya nao kazi karibu. Kwa mfano mtu kama Sallam SK, tumeshuhudia interview ambayo ameifanya hivi karibuni na Bidazan, moja kati ya interview ambayo imebeba mafundisho mengi sana. Kwa hiyo chochote ambacho Diamond unaona ama sehemu yote unamuona Diamond amekaa kuzungumza, you need to focus na kuangalia kitu gani ambacho unaweza kuondoka nacho. So mimi kuna baadhi ya vitu nimevipata kabla ya interview ambayo of course sijaielezea interview ambayo ameifanya na FYI. Kuna clip moja nimeiona inatembea kwenye social media. Ile clip inatoka Spain kwenye ile ngoma ya Abayeke ambayo for almost muda mrefu sasa hivi imekuwa wakitease like inatakiwa kutoka. So finally WCB pamoja na huyu DJ wa Spain ambaye anaitwa DJ Fafen kama nitakuwa sijakosea, wamepost kwenye Instagram na wakasema problem is coming. Manake ni kwamba tayari ngoma hiyo iko tayari kuachiwa. Lakini kuna kitu cha kujifunza kwenye hii video. Ukitazama hii video, hiyo ngoma wameitizi tu, still haijatoka, lakini mapokezi yake ni noma. Ile vibe ambayo kama ambavyo hapo unaiona vibe ya watu wanavyoruka nayo ngoma hii ni kama vile tayari imetoka na ngoma ni hit song. Ukiconnect kutoka kwenye hiki ambacho kimeonekana kwenye hiyo video, lakini vile vile achana tu na hiki, tazama matukio kadhaa ambayo wasanii wakubwa Afrika na duniani wamekuwa wakilitaja jina la Diamond Platnumz. Tuanze na Ciara ambaye amemtaja Diamond one more, one more time. Amemtaja kwenye interview ya Breakfast Club kwa unyenyekevu mkubwa, which is tayari nilikuwa nimeelezea namna ambavyo potential ya Diamond imeonekana kutoka kwenye ile interview ya Ciara wakati ana promote Sisi Deluxe album, lakini vile vile akamtaja tena kwenye interview na BET. Finally juzi hapa tumemsikia na kumuona Tiwa Savage akili recognize jina la Diamond Platnumz kuwa miongoni mwa wasanii wazuri na ambao wana juhudi kubwa ya mziki na wanauweza mziki kiukweli kweli kutoka Afrika, ndani katikati ya majina makubwa ambayo sisi labda pengine tumekuwa tukiaminia kama vile Davido, umenelewa, sijui Asake, Burna Boy, Rema na wengine. So I think tuliona ile interview Tiwa Savage akawa anamtaja Diamond kwenye eneo la ukubwa. Yeye hataki kusikia kuhusu Big 3 kwa sababu anaamini kuna wasanii wengi wakubwa Afrika akiwemo Diamond Platnumz na jina lake lilikuwepo pale. So unaweza ukaona namna ambavyo vitu hivi vinaenda, na hata ukiangalia body language, mapokezi ya Tiwa mwenyewe wakati analitaja jina la Diamond, huoni kama anataja jina la kawaida. Yani it's just not like a msanii, ni big musician kutoka Africa. Nimeanza huko ili to connect na hii interview ambayo Diamond ameifanya kwenye hapo FYI. Mazungumzo yake ni kwa namna gani anaweza kutengeneza hit, ni kwa namna gani ana uwezo wa kulifikia hili soko la kimataifa ambalo mostly wasanii kutoka Tanzania tumekuwa tukipambana kulifikia. Na that's why nikasema pale mwanzo, ukijaribu kusikiliza na kutazama hii interview ni kama vile Diamond ameamua kutoa hivi code, ametoa password ya wasanii wengine namna ambavyo wanaweza kulifikia hilo soko ama kufika sehemu ambako yeye tayari sasa hivi amefika. Hiyo interview ni funzo na yapi ambayo ameyazungumza ukiconnect sasa na hiki ambacho nimekisema. Diamond anasema yeye sio mtu ambaye anatumia Kiingereza kwanza most kwenye ngoma zake, na wote tumekuwa mashahidi. Diamond sio mtumiaji sana wa lugha za Kiingereza. Yeye ni balozi mzuri wa lugha ya Kiswahili, na I don't know, labda mamlaka husika zijaribu kuangalia namna ambavyo jamaa amekuwa akipenetrate, akikipeleka Kiswahili kwenye mataifa mengine haya makubwa duniani, ukiachana na Ukiachana na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya, lakini kwenye upande huo nadhani mamlaka zinapaswa kumtazama Diamond. Interview zake zote anazozungumza unamsikia anakiweka Kiswahili mbele na ana apply hivyo Viswahili hata kwenye ngoma zake. So huwezi kusikia ngoma ya Diamond ambayo ameimba 100% lugha ya Kiingereza. So anasema kwamba yeye anatumia lugha ya Kiswahili, na sote tunafahamu lugha ya Kiswahili bado haijafanikiwa kimataifa. Sio lugha mama internationally, ni lugha ambayo tunaitumia zaidi Tanzania pamoja na East Africa. Sasa ili kukitangaza Kiswahili na nyimbo za msanii zifike kwenye eneo husika, Diamond anatumia njia ya kutengeneza vionjo zaidi. Hii aliizungumza of course way back kwenye interview zake hizo zingine, lakini this time around anasema yeye ni mzuri sana kwenye kutengeneza challenge, dancing style za kwenye TikTok, Instagram pamoja na maeneo mengine. Challenge za nyimbo ambazo yeye anazitoa ndizo ambazo zinamfanikisha nyimbo zake kufanikiwa zaidi na kusikilizwa zaidi duniani kote. Moja kati ya technique kubwa sana hii, ambapo sisi hapa Tanzania watu wengi tumekuwa tukifocus na bwana, tunapaswa kuimba lugha ya Kiingereza ili kuliteka soko la kimataifa, lakini ukweli hapana. Sawa, lugha ya Kiingereza inatakiwa, lakini sasa tuna uwezo wa kufanya kama ambavyo hawa wasanii wengine 100% wamekulia na kuzaliwa kwenye mazingira haya ya lugha za Kiingereza. Jibu lake ni hapana. Na tumeshashuhudia nyimbo nyingi hapa wasanii wanazifanya kwa lugha ya Kiingereza hazifiki popote. For instance, Harmonize alitoa nyimbo hapa, mfano Me Too, ambayo yuko pamoja na Abigail Chams. Ni Kiingereza mtupu ile, lakini imeenda wapi? Best Couple ni lugha ya Kiingereza, asilimia 80 watu wameimba mle, lakini imefika wapi? But jaribu kuangalia ngoma kama Nesa Nesa zinaimbwa Kiswahili mostly na Kiingereza kidogo, lakini hizo ndo zinafika. So challenge zimekuwa zikisaidia sana mziki wetu sisi kuupeleka kimataifa, na ndivyo ambavyo Diamond yeye anafanikiwa. Connect na tukio la Sallam SK ambalo juzi amezungumza kwenye interview na Bidaza, na anasema kwamba moja ya vitu ambavyo Diamond anafanikiwa ni kuwekeza pesa kwa hawa ma challenger, watu ambao wanacheza hizi challenge za wasanii. Wasanii wetu wengi hawafanyi, Diamond anafanya, ma TikToker anawalipa. Kwa hiyo sasa ukiwa unaandaa challenge nzuri na ukalipa hawa TikToker wakacheza ngoma zako, honestly speaking, huwezi kulalamika kuhusu ngoma kutofanikiwa. Lazima ngoma ziende. So hiyo kodi ameifungua kwenye FYI show, na akawa anasema hiyo, anaizungumza hiyo kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa mimi nikasema inawezekana watu ama wasanii wasikutane na hii interview. Acha mimi niwapatie na mimi niwasogezee. Moja ya vitu ambavyo msanii unapaswa kuzingatia ni pamoja na kufanya challenge kwa Instagram, TikTokers na maeneo mengine. Lakini vile vile wakati unatoa ngoma yako, tumesema hiyo tuongeze zaidi vionjo, tujifunze pia wasanii kucheza ili hata challenge wakati unazicheza zisambae kwa urahisi, kwa sababu fan base kubwa unayo wewe hapo msanii na wala sio mtu mwingine yoyote. Tuache pia tusionee huruma pesa kwenye kutangaza mziki wetu kimataifa. Kwa hiyo inawezekana tukawa tunajiuliza maswali mengi sana like Diamond vipi anafanikiwaje, mchawi nini? But no, ni kwa sababu tu jamaa ana technique za kufanikisha mziki kulifikia soko hilo la kimataifa. So imagine hiyo Abaeke inakuja, na Abaeke, believe me or not, ni hit song tayari. Since inatoka ni hit song. Ubunifu anasisitiza pia kwenye interview, ni lazima msanii uwe mbunifu wa kubuni vitu vya tofauti ili mziki huo upokelewe kwa kiasi kikubwa na watu ambao unaenda kuwaimbia. Kwa hivyo nimpongeze Diamond tena, wasanii wengine wafate hizo nyayo. I wish, sijui kwa nini Alikiba kama vile amestaka hapa, na tutakuja kuzungumza kuhusu hii kitu. King Kiba anaujua mziki sana, akichanganya. Sasa imagine Alikiba angekuwa anajua pia anachanganya na hivi vitu, anakubali, najua anajua, anakubali kuvifanya na hivi vitu ambavyo Simba hapa anavieleza. Rayvanny, Harmonize, Marioo, Mbosso, nadhani wangefika sehemu noma zaidi kuliko hapa ambapo sasa hivi wao wanafika. So lesson kwa wasanii wote ambao wapo wananisikiliza na kunitazama, hiyo ichukueni kama funzo. Asante sana. Hii ni Upupupodcast, kama kao uchambuzi wa muziki unakujia hapa. Usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu kwa story nyingi zaidi na uchambuzi wa kina wa Wa wasanii pamoja na matukio yao.